Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Acha tuombe, maana tunataka kuzungumza neno ambalo nimelisoma nafasi hii ili kwamba tupate kuweza kuligawanya mimi na wewe, na liwe baraka kwangu pamoja na wewe. Basi tumesoma ndani ya kitabu ambacho ni kitabu cha Mathayo sura 5, ukianza mstari wa 13 pale kuelekea kule chini, maandiko yanazungumza kwamba sisi ni kama chumvi ya dunia, lakini kama chumvi ikipoteza onjo itafutiwa nini? Sisi ni kama chumvi ya dunia, na kama chumvi ikipoteza onjo lake itatiwa nini? Bwana sifiwe. Na ni Yesu Kristo alikuwa anazungumza na wanafunzi. Mafundisho ya Yesu Kristo yale yalikuwa mazito sana sana sana. Kwa nini Yesu achukue jambo kusema kuhusu chumvi? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, muda huu ambao tuko hapa nikabidhi mkononi mwako. Nataka Bwana upeke uweze kutuwezesha, utuzungumzie ili neno lako ambalo Bwana umetupatia siku ya leo. Sema na taifa lako, sema nami, sema e Bwana, na mtumishi wako anakusikiliza. Sema e Bwana, na mtumishi wako anakusikiliza. Sema o Bwana, na mtumishi wako anakusikiliza. Sema e Bwana, na mtumishi wako anakusikiliza. Sema o Bwana, na mtumishi wako anakusikiliza. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mkitabu cha Mathayo sura yake ya 5 mstari wake wa 13, maandiko yanasema ninyi ni kama chumvi ya dunia. Ninyi ni chumvi, tafadhali, ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini kama chumvi ikiharibika itatiwa chini, itatiwa nini tena kusudi ipate kukolea? Tafadhali, ninyi ni kama chumvi. Nini ni chumvi? Kama chumvi ikiharibika itatiwa nini kusudi ipate kukolewa? Nikusema chumvi njoo inayo utamu wote, haina tena kutiwa kitu kusudi ipate kukolewa tena, kukolea. Ndio Mungu anatuita kwamba sisi tuko chumvi. Kwa hiyo tukijimekondwir tumefanya makosa, yani tukijiongoza vibaya, tukifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Kusema chumvi ni kusema nini? Katika kile kipindi Kristo alikuwa anazungumzia kuhusu chumvi, kwa sababu chumvi yenyewe ni dawa. Ukitia kwenye kidonda kinakauka kabisa. Chumvi yenyewe ina protege chakula kisioze. Chumvi inaleta ladha ama gu, inaleta gu. Alors, kama Yesu anazungumza kama chumvi ikipoteza onjo lake, ikipoteza ladha, inahitaji kutiwa nini kusudi ipate kuweza kuleta ladha yake? Itatiwa nini kusudi ipate kurudisha ile uzuri na utamu? Kwa hiyo maandiko yanatuambia sisi ni chumvi ya dunia. Pia ukishuka pale chini anazungumza mambo mawili, tuko pia nuru kwa ulimwengu mzima. Tuko nuru tunaangazia ulimwengu, ni kusema earth. Tuko nuru tunaangazia. Akasema nuru haiwezi kawekwa chini ya kitanda. Nuru inahitaji kutoka kusudi ipate kuangazia. Kama unanyamaza na nuru yako naificha, na watu wanajikwaa, na wewe uko na uwezo ya kuwaangazia, damu ya wale watu itahitajika kwako. Katika familia na jamii, lazima maneno yetu yapate kuwa ya kurudisha watu, kuwatia chumvi. Wale waliopoteza onjo tuwatie chumvi, kwa sababu kuna wengi waliamini, walipoamini wanakutana na Yesu, lakini walipata majeraha. Tunahitaji kutunza vile vidonda. Chumvi iko na sifa nyingi.
katika maisha ya binadamu kwa leo na kwa zamani. Hata wachawi wanatumia chumvi kwa njia ya kupata sijui nini. Chumvi ina nguvu sana. Alafu Mungu anatuita sisi tuko chumvi ya dunia. Na kama leo dunia inakosa problem iko yetu sisi waamini tuliyemwamini Yesu Kristo. Hebu tuangalie tulifanya nini ili kwamba tuwe na wa orphans, watu wazazi, watu wakufe, damu mwangika. Je, hatukuweza kuzungumza na kuishi maisha matakatifu ya kuweza kubakia mbele ya Mungu na kutembea sawa na mapenzi ya Mungu kwa kuweza kuleta chumvi, utamu katika dunia? Lakini yaliyo leo ni machungu sana. Yaliyo machungu ndio tuko napitia. Lakini sisi tumepewa neema ya kuleta utamu katika dunia. Kwenye kartie yako, kwenye village yenye unaikalia, watakutambua je kama wewe ni chumvi? Maandiko nasema kama chumvi imeharibika, haina tena namna ya kuweza kuirepare. Kazi yake ni kuikanyanga na kuitupa ikanyangwe na watu wote. Ni kuitupa ikanyangwe na watu wote. Nuru yako umeificha. Nuru yako ni talent. Kile kipaji unakijua, ile zawadi, ile shule uliyosomea haiko kwa ajili ya kujisifia, lakini ni kwa sababu ya kuwasaidia wengine. Kwa hiyo shule yako, elimu uliyopata leo imekuwa njia ya kuweza kuchukua udhaifu ya wale wanaokuhitaji kwa kuweza kuwanyanyasa. Elimu uliyopata ambayo ilikuwa ya kuangazia watu, kazi uliyopata, pesa uliyopata inakuwa njia moja ya kuwanyanyasa wale wasio na kitu, kusudi upate kuwatumia udhaifu wao kwa kuweza kuwapata wao. Muda ulio uko nao, uko na chumvi hiyo ambayo Mungu amekupa kabla haijaharibika. Kumbe inaweza ikaharibika. Kumbe taa inaweza kufichwa kabla taa haijazimika, kabla chumvi haijazimika ndani mwako, maana taa yako inapaswa kuzimika. Maana chumvi yako kama haina faida ya watu inapaswa kupoteza onjo. Weza kuitumia kwa hiyo wakati kwa kusaidia wale ambao wanahitaji. Maneno yako sio ya kubomola, maneno yako ni ya kuleta chumvi, ya kukoleza relation. Lakini maneno yako baba, mama, imebomoa manyumba mengi. Maneno yako sio ya kupigana ndani ya kanisa ama kuteta watu. Maneno yako inapaswa kuhimiza watu. We mwenyewe unaleta watu kanisani, tena we mwenyewe unavunja watu kutoka kanisani. Watu wamekuja kanisani kwa sababu umewaleta, tena we mwenyewe umewavunja moyo. Unaona wale ndugu mtu mbaya, ule ndugu iko hivi, huyo ndugu iko hivi. Sasa maneno yako inaharibu. We ni chumvi. Kati yako lazima ukoleze chakula, ulete ladha. Mafuaye, tukisema mafuaye, bibi na bwana, nyinyi ni chumvi ya familia. Lazima mlete ladha. We mwanamke uko chumvi, we mwanaume uko chumvi. Chumvi ya family. Leta ladha mnyumba, leta maneno mazuri, leta maneno ambayo isipoteze guu. Kwa nini mume anasema mimi sikutaki tena na kuchukia? Kwa nini mke aseme na sikutaki tena na kuchukia? Leo maandiko nasema wakati tunapotenda mema, watu wote wa dunia wanapoona mema yetu wapate kumtukuza Mungu ule mwenye tunamwamini. Lakini kitu kenye wanaona kwetu sio ile ambao walitarajia kuona kwetu, wanaona mengine. Yaani tunafundisha yale hatuishi yale tunayofundisha. Basi Mungu akubariki na akutendee mema. Tafakari kupitia hili na Mungu atakusaidia. Kama vile amenisaidia, atakusaidia wewe. Mungu akubariki. Acha tuombe. Unawezekana umepoteza ile bidii ya Ukristo, umepoteza courage ndani ya kazi ya Mungu. Kipindi tunataka kuomba, ambia Mungu, Mungu nataka onjo yangu Kama mimi maneno yangu. Wewe unakuwa wakashirani kila siku, unakuwa kukwazika. Ukitoka kazini ni masemi ya chuki, fitina, hasira, kwa sababu tu ya pesa kidogo unapata. Unasahau aliyekupa kama ni Mungu. Acha ubaki chumvi. Wewe ni chumvi ya dunia. Usigeuke, usiwe kitu kitakutisha. Chumvi ina maintainire nyama isioze. Chumvi ina maintainire samaki isioze. Chumvi ina maintainire produit. Unaweza kuiweka, unaweza tia vitu ndani chakula kisinuke. Kwa sababu gani? Chumvi. Na chumvi inakausa vidonda. Chumvi ni afya ndani ya mwili ya mtu. Kwa hiyo nuru ambaye inaangazia watu wasikanyange mahali pabaya, na chumvi ambayo inaleta ladha ndani ya maisha ya watu na ndani ya familia, ndani ya nchi, ndani ya taifa, ndani ya makanisa, sisi tunaigeuza, tunapoteza onjo kwa sababu shetani tumempa nafasi. Na taa zetu, yani talent zetu, zawadi za kupanda, zawadi za kuhubiri, zawadi za kuomba, zawadi za kusaidia watu, zawadi. Watu wanakimbilia madhabahu kila mtu, wakati tuko na zawadi za kuweza kufanya kazi mkanisa, kuimba, kuweza kugoropa, kufanya. Taa yako inapaswa kuangazia, hawezi ukaificha chini ya kinara. Ni kusema kama Mungu anazungumza taa, kuna giza. Kwa nini giza livamie ama lidumu katika maisha yako na ndani ya roho yako? Na giza na matendo ya giza ni dhambi. Kwa nini dhambi zikae katika maisha yako? Na watu watakuiga nini? Sio tu kwa kuhubiri barabarani ama kuhubiri kanisani ndio watu wanaokokaka. Matendo yetu ni mahubiri. Mungu akubariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sisi ni kama ni chumvi ya dunia, lakini unauliza kama chumvi ikipoteza onjo, Mungu wangu, unaona nini kwetu? Je, tumepoteza onjo? Je, tumeficha taa chini ya kinara? Bwana, tuwezeshe ili kwamba tupate onjo na maneno tunayozungumza yalete ladha kwa watu, na watu waone matendo yetu mazuri na wapate kukufuata. Tusaidie Yesu, tutembee kulingana na wewe. E Bwana, tusaidie tuangazie watu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.